Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware, naye mfasiri wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Kumbuka ya kwamba ikiwa ungependa kuchangia mada ya leo hii ama ikiwa una swali lolote, basi utatupata kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Twitter @KBCChannel1, @NancyOkware, na vilevile kwenye mtandao wetu wa Facebook @KBCChannel1News. Na basi moja kwa moja mtazamaji, ningependa tuingie kwenye sehemu ya mahojiano ambapo leo hii kama nilivyokuwa nimekujuza tunazungumza naye Winnie Kabintie ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano. Tutakuwa tunaangazia mengi kabisa kuhusiana na kuwawezesha vijana katika ulimwengu wa sasa. Ni yepi ambayo ya masuala ibuka ambayo vijana wanastahili kuwa wanafahamu, na sio vijana tu, wananchi wote kwa ujumla wanapofanya masuala mbalimbali kama vile kuandaa mikutano, ni yepi ambayo wanastahili kufanya, ni yepi ambayo hawastahili kufanya. Hivyo basi karibu sana Winnie kwenye studio zetu leo hii.
Asante Nancy.
Pengine tunapoanza umjuze mtazamaji kwa kina ni kipi ambacho haswa unafanya.
Mimi as ulivyosema Nancy ni mtaalamu katika sekta ya mawasiliano na uandishi wa habari haswa katika mitandao ya dijitali. Yes. Na pia mimi ni mtetezi wa haki za kijinsia, ile kwa kizungu anaita gender advocate. Yes, hiyo ndio nafanya, na pia mwaka uliopita 2020 niliweza kuchaguliwa kama Youth of the Year Top 35 Under 35 Awards by the Youth Agenda na Ministry of ICT. Ndio.
Na kumaanisha kwamba una ujuzi mwingi ikija kwenye masuala ya mawasiliano, masuala ya kiteknolojia, na hivyo basi ningependa tu tuanzie hapo. Maanake umesema ya kwamba mnafanya hili swala ama mojawapo yale ambayo mnafanya ni kuwapa vijana wale ule ujuzi ambao wanahitaji katika maisha. Pengine kabla ya kuingia kwa kina kuhusiana na masuala ya teknolojia, utueleze ni baadhi ya masuala yepi kuhusiana na ujuzi ambayo mnawapa wale vijana ama mnatumia mfumo upi?
Kama nilivyosema, mimi naangazia sana katika hizi mitandao ya kidijitali. Kwa hivyo tunatumia mitandao hizi za kijamii za social media, tunatumia vitu kama blog, tunatumia vitu kama YouTube channels. So kwa sababu huko ndo wale mayouth wako. Mayouth saizi hawako kwa ni kidogo wale ambao wanasoma magazeti kwa sababu pia ile affordability.
Aha.
So tunatumia hizo mitandao ya kijamii kwa usana. So kama kuna YouTube channel ambayo niko nayo inaitwa Voice It with Winnie Kabintie. Pia tunawapa information kwa mambo mengi kuanzia vile unaweza jitayarisha maybe ukienda interview, vile pia zile kazi zinatokea wakati huu, because tunaishi katika ile wanaita digital world, na tunaona mambo ya digital yamebadilisha sana, na pia kuna zile kazi ambazo zinachipuka hazikuwa huko kitambo. So tunawa inform about haya mambo yote, na pia ikifika hii area ya kijinsia tunawapatia pia mawaidha kuhusiana na haki zao, kwa sababu kuna wale wasichana wachanga wale let's say wanaitwa teenagers, unapata wengine hata wajue dhulumu ni nini because society haijawafunza.
Aha.
Pata msichana amepitia mahali mtu amemshika vibaya, lakini anafikiria hivyo ndio kukubalika kama usichana ni kawaida.
Kawaida.
So tunawapatia pia information, naambiwa kufanyiwa hivi mtu amekudhulumu, na pia hii ndio ile hatua unaweza chukua, unaweza kumwona mtu fulani, unaweza enda kwa ofisi fulani, unaweza saidika. Na pia tuachie hapo kwa haya mambo ya kijinsia tunaenda pia kwa sababu tuko na ile teen mentorship program. Unapata kwa wakati mwingine kama pale Kibera tunachukua hatua hadi ile kuongea na wazazi wao, kwa sababu unapata katika mambo ya kunyanyasa wasichana mara nyingi inafanyika kinyumbani. So pia tunawapatia wazazi wale mawaidha. Hatua ikifanyika pia unachukua hatua kusaidia mtoto wako, haijalishi kama imefanyiwa na mtu wa familia ama na jirani.
Aha.
Yes.
Manake umeibua swala muhimu kuhusiana na kuzungumza na wazazi vile vile. Manake katika jamii ya sasa hivi tunachofahamu ni kwamba kunao baadhi ya wazazi ambao wametelekeza majukumu yao, unapata ya kwamba wamewaachia wale walimu. Ikiwa mtoto angehitaji kuambiwa swala fulani, unapata ya kwamba inambidi yule mtoto Anatafuta ule ujumbe kutoka katika mitandao kama vile ile ambayo unaendesha na kuwategemea walimu. Na mnapozungumza na hawa wazazi, manake ni muhimu, kiini kinaanzia kwa wale wazazi ambao hapo baadaye watazungumza na watoto wao na kufahamu wakati ambapo wanapitia matatizo. Mnaona ya kwamba mmewafikia wazazi ya kutosha ama bado kuna yale ambayo mnahitaji kufanya ili kuwafikia wazazi zaidi, na vile vile wale ambao mnawafikia, mnaona ya kwamba ujumbe wenyu wanaukubali na kukubali kwamba ndio kuna tatizo na linastahili kurekebishwa?
Kusema kweli Nancy, hilo ni moja wa changamoto ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu unapata hata ndo tuanze kufikia wazazi. Tulikuwa katika mkutano mmoja pale Kibera na hii organization yetu inaitwa Just a Pad. Tukaongea na wasichana vizuri, walikuwa wa primary na wa high school. Ule wakati wa maswali tukauliza, mmoja akasema ndio mnakuja hapa kila school holiday, mnatupatia information, mnatusaidia, lakini tukitoka hapa tunarudi pale kwetu manyumbani na wazazi wetu especially wale wanaishi na mama zao peke yao, labda hawana mababa, wanasema hao ndo wanapitia changamoto sana, kwa sababu unapata wazazi wao katika wakati wako na ile uchungu sana, na sasa unapata kuna wale wazazi wa uchungu hawajui mahali wataitolea, so wanatolea wale watoto. Unapata mtoto ndio ameenda huku shuleni, lakini akirudi nyumbani mzazi ndo anamtekeleza. Akikosa kama vitu kama visodo, anaambiwa pia wewe unaweza enda fanya kazi ujitafutie. So wazazi tunajaribu ile kidogo kuwaongelesha, lakini pia kwa sababu ya society venye iko, saa zingine hata upate ya wazazi either wametoka asubuhi wameenda kuhustle, ama sometimes unaona ile challenge iko, it is not acha ni allow niseme na Kizungu, it is not superficial, it's something iko na very, very deeply rooted, ile iko na msingi kubwa. So tunaona sio kazi sisi peke yetu kama watetezi tunaweza fanya, ni kazi society kwa ujumla tunafanya, kuanzia tuseme kama initiative hizi zingine za even za kikanisa na zile pale mtaani, na pia kuanzia pale kwa familia. Kila mtu ana understand ako na jukumu lake, na pia kama ni hao wazazi, labda mtu amepitia machungu mengi bado ako psychologically affected, unaweza pia kuwa na zile social groups mahali unaweza enda ukusanyike na wanawake wengine wako na shida kama zako, mkisaidiana unapata umekuwa na uzito wa roho. Yes.
Hivyo basi kuna umuhimu kwa wazazi kutoruhusu matatizo ambayo wanapitia kuwaathiri wale watoto, manake mtoto anapoathirika ndiposa tunapata tunakumbana na visa mbalimbali kama ambavyo tumeshuhudia wiki iliyopita, ambapo unapata ya kwamba kunaye mtoto ama mtoto ambaye alikuwa anapitia changamoto, amekusanya yale mawazo mabaya, kisha baadaye anatekeleza mambo ambayo hayastahili. Na ningependa utueleze kuhusiana na tathmini yako kuhusiana na hali ambavyo imekuwa hasa wakati huu wa janga la COVID-19 ukilinganisha na hapo awali. Manake tumepokea ripoti kwamba wakati huu wa janga la COVID-19 kumekuwa na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia na kadhalika.
Ni ukweli Nancy, kwa sababu vile COVID-19 ilifanya ilileta kitu ambacho hatukuwa tumekizoea. Utapata kama venye lockdown ilianza, hata kabla lockdown tuliona mashule zimefungwa kwa kiughafla, na unakumbuka kwa kawaida kwa hii society yetu umeona hadi ule wakati school holiday inaongezwa tu na wiki moja, wazazi wanaanza kunungunika, wananungunika mambo ya mapeni, chakula, wanauliza tutafanya nini na watoto.
Aha.
So COVID vile pia ilifanya, ilileta watoto wote nyumbani na pia ika lockdown wazazi wote nyumbani.
Aha.
So ukapata pia kuna wale wazazi, utapata baba na mama walikuwa ndio wanaishi nyumba moja, lakini hawajakuwa na ule muda from asubuhi to jioni wamekuwa katika nyumba moja.
Aha.
Na kwa hivyo kuna vitu zingine zilikuwa zinakuwa avoided kwa sababu watu hawakuwa wanaonana sana. Kwa sababu bora mko watu wawili tofauti, lazima mtapata mambo mnatofautiana. So watoto wako nyumbani, wazazi wako nyumbani, na pia wazazi wengine ukikumbuka kazi ziliachishwa za wengine.
Aha.
Na ikifika wakati for example ikifika kwa wanaume, ukikompea wanaume na wanawake, wanaume huwa hawana ule kuzungumza na kutoa wanavyojihisi.
Naam.
Lakini wanawake tutaongea, tutapatana kule kwa chama tuongee huku huku, ile wanasema ni udaku, lakini saa zingine inasaidia. So ungepata huko nyumbani mwanaume ako na stress zake, ana pesa, mwanamke ndio huyo naye anateta, hujaleta chakula nyumbani, watoto ndio hao nao wataambiwa wanazurura. So kumekuwa na hiyo issue katika familia sana, na ndio tumeona other than hiyo domestic violence, tunaona pia kumekuwa na a lot of even separations kwa marriages because watu wamefungiwa kule ndani na kila mtu ako na issue zake, ajue afanyeje. Yes.
Na tukisalia kwenye hili swala la athari ambazo zimeshuhudiwa kutokana na janga la COVID-19, kwa sasa hivi ni kwamba janga lenyewe lilifika wakati ambapo ulimwengu haukuwa unatarajia kwamba tutafika mahali ambapo kila mtu atatarajiwa kusalia nyumbani, kuvalia barakoa. Kulikuwa na mabadiliko mengi ambayo wengi hawakutarajia. Na ningependa tu tuzungumze kuhusiana na kile ambacho jamii kwa sasa hivi inastahili kuwa imejifunza na kufanya tofauti wakati wa janga la COVID-19 ama wakati wowote katika siku za usoni. Maanake umezungumza kuhusiana na wazazi walikuwa hawajazoea kusalia nyumbani pamoja kwa muda mrefu, lakini sasa hivi wamepata changamoto ambapo wanastahili kuwa pamoja, lakini wakati huu ambapo wako pamoja mambo yanaharibika zaidi. Ulimwengu ama jamii inastahili kuwa imejifunza nini kufikia sasa?
Nikifikiri kitu kile nimeona cha muhimu sana na ni kitu nafurahia kuwa kinazungumziwa. Kitu cha kwanza ni ile utaniruhusu niseme na Kizungu inaitwa coexistence.
Aha.
Hiyo kujifunza kuishi na watu wa background tofauti, kwa sababu sisi wote hatufanani, na pia pale nyumbani iko hivyo. Mtu akishajua kuishi na watu, utaweza kujua sisi wote tuko tofauti na pia tunabadiliana kimawazo. Kitu cha pili ni mambo ya kuheshimiana. Hautakubaliana na mtu katika mawazo, lakini bora kuna ile heshima, utajifunza vile utatoa mawaidha wako, na pia kama ni mtoto utajifunza pia vile utamkosoa. Kwa sababu pia kitu ingine tunaona watoto siku hizi especially hawa wanarika ni watu wako na akili zao na pia wako kwa generation tofauti.
Aha.
So tunafaa pia tujifunze vile tuta approach hawa wanarika bila kuwafanya ni kama tuna impose vile tunataka waishi, kwa sababu hiyo ndio unapata wanaweka ile kichwa because hawataki kufanya venye tunawaambia wafanye.
Aha.
Na kitu cha mwisho pia ile muhimu watu watajifunza na hii COVID-19 ni ile kukuwa na mpango na mawazo ya mbele. Kwa sababu umeona katika society yetu, na sometimes pia si blame watu sana, kwa sababu pia utapata uchumi wetu umezorota sana sana sana. Kwa hivyo pia ni challenge kwa serikali na pia watu wajikakamue kukuwa na ile hata kama ni akiba ile kidogo, sababu tuliona watu walianza kuhangaika tu hiyo mwezi wa kwanza because wanategemea ile marupurupu ya kila siku, kwa sababu sasa saa zingine pia ni vizuri mtu anakuwa dynamic.
Aha, naam.
Kama ulikuwa unauza mboga, usiseme leo siwezi kwenda sokoni, unaweza tafuta kazi ingine.
Aha.
Yani tuongeze vipaji vyetu. Upate kama ndio ni mama hapa anauza mboga, lakini pia naweza suka. Kwa sababu watu wengi uliona ndio hatungeweza kwenda saluni wakati wa lockdown, lakini ungekuwa na mtu anakusonga nyumbani, unafaidika na huyo mtu pia anafaidika. Yeah.
Hivyo basi lazima mtu awe na ile inajulikana kama plan B. Ikiwa jambo fulani halitakwenda sawa, basi unafahamu ya kwamba hautakosa chakula leo hii, manake kuna jambo jingine ambalo unaweza ukalifanya.
Yes.
Na hilo swala ningependa litupeleke kwenye yale masuala ambayo mnawafunza vijana kuhusiana na ujuzi. Umezungumza ya kwamba kunao mengi ambayo mnawafunza ya kwamba usitarajie tu kuajiriwa baada ya kumaliza shule, lakini unastahili kuwa na ule ujuzi ambao utakusaidia katika siku za usoni, ama plan B yenyewe. Hebu tueleze ni masuala yepi haswa ambayo mnawafunza wale vijana, ama ujumbe wenu wa kwanza huwa ni upi? Maanake vijana wengi katika kizazi cha sasa bado wana ile mawazo ya kwamba ninapomaliza shule natarajia kwamba nitaajiriwa katika afisi, lakini mnapozungumza nao mnaanza vipi kuwaeleza ya kwamba lazima muwe na mawazo ambayo yamefunguka?
Hilo ni swala nzuri sana Nancy. Na ukiangalia katika vile maisha yanabadilika duniani kote, sio Kenya tu, kuna ile kitu inaitwa skills.
Aha.
Skills. So hiyo ndio kitu tuna Tuna sensitize youth sana wakuwe nayo, kwa sababu skill, ujuzi kwa Kiswahili ni ujuzi. Kuna zile ujuzi ni muhimu sana katika society yetu leo. Kwa hivyo tukiwaongelesha kama wengi wao utapata ni wale teenagers wako primary school na secondary school. So tunawaambia kitu moja, kwanza jua nini unataka kufanya ukitoka shule. Na kujua peke yake aishii hapo. Kama siku zetu ulikuwa unajua nataka kuwa mtangazaji wa habari na unatulia unangoja umalize.
Aha. Naam.
So sisi tunawauliza, ukiangalia watangazaji wa habari katika media ni skills gani zile ziko, kwa sababu pia hiyo field ni kubwa sana. So kile tunafanya, tunaenda pia tunakuwa na hizo career development programs. Ile imekusanya kama kuna wale walisema wanataka kuwa madaktari, kuna wale wanataka kuwa watangazaji wa habari, kuna wale wanataka kuwa wa sayansi. Na mnawaletea watu kama wewe Nancy, wenye wa already mko kwa field yenyu, unawaambia vile mambo yako huko nje na zile skills muhimu.
Naam.
Utapata kama kuna zile skills, kama wewe ni daktari, kama wewe ni mvuvi, kama wewe ni mama mboga, kuna zile zote zinatuunganisha. Na skill ya kwanza ni ile mawasiliano. Kwa kizungu atasema communication skills, kwa sababu lazima utazungumza na watu wakati wowote.
Naam.
Kwa hivyo hiyo pia ni skill ile tunawafunza. Na kama ulivyotaja, kuna wale, wacha nikupatie mfano mmoja. Kuna msichana mmoja tuna mentor pale Kibera, anataka kuwa mtangazaji wa habari. Na mara mingi niko karibu naye kwa sababu hiyo ndio field yangu.
Aha.
So utapata wakati wa lockdown, because kuna hizo skills tumekuwa tukiwafunza hawa, na tukamwambia kama unataka kujifunza kuandika, usingojee tumalize shule, andikanga hata reports za shule kila wiki, enda pale kwa assembly unasoma.
Aha.
Sasa wakati wa lockdown, huyu msichana pia tulimpatia kazi ya kuandika reports kidogo kidogo kwa hizo, na unampatia marupurupu kidogo wakati wa holiday. Utapata mwingine pia kama alikuwa amejifunza kazi mzuri ya communication na kuna communication skills, kumekuwa pia na events mingi sana katika even mitandao ya kijamii. Unaweza sema because najua msichana fulani ako nyumbani saa hizi, wacha nimuite hata kwa hii event anichukulie tu notes.
Aha.
Na saa hiyo amepata kakitu ka kumsaidia kununua hata kama ni visodo, mafuta yake pale nyumbani. So tunawafunza zile, kuna zile tu skills unafaa ukuwe nayo na kujifunza pia kuongea na watu, kwa sababu ukiongea ndio pia unasaidika. Yes.
Umezungumza kuhusiana, ningependa kusalia kwenye huu mfano ambao umetoa kuhusiana na yule binti ambaye mnashirikiana naye katika eneo lile, na umezungumza kuhusiana na yale ambayo unamwambia afanye, pengine kuandika ripoti akiwa pale shuleni, kuzisoma, ambayo ni mojawapo ya njia bora kabisa ya kunoa makali yako. Na pia ukasema ya kwamba wakati huu wa janga la COVID-19 ambapo shule zimefungwa, ni kwamba mnampa pengine kazi fulani anafanya na unampa kitu kidogo angalau apate motisha na vilevile apate pengine chakula cha mchana. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na swala la kuwezesha mtu na kumtumia, maanake kuna wale ambao wataona huyu ana ujuzi fulani na vilevile angependa kufunzwa na mimi ninaweza nikamfunza, hivyo basi nitamtumia afanye mambo fulani, ilhali nina uwezo angalau wa kumpa motisha kwa kumpa pengine kitu kidogo angalau apate motisha. Vijana wanastahili kutofautisha vipi? Maanake wengi wanaambiwa wewe vumilia tu ufanye hii kazi, maanake utazidi kunoa makali yako.
Swala mzuri sana, na mimi huwa nalichukulia hilo swala katika nina mawazo mawili. Kuna ile nitasema kuna volunteering. Na volunteering ina mahali pakubwa sana katika our personal and career development, na pia as kupeana back to the society.
Aha, naam.
Kwa hivyo pia kuna kitu mtu anafaa ajue, kuna ile kazi utafanya katika maisha yako, utafanya kwa sababu pia kuna kitu unataka kupeana katika kijamii, ama kuna maswala unataka ujifunze, na labda hiyo nafasi hauwezi ipata kwa kikazi, labda because hauna maybe hiyo nafasi na maybe hauna hayo masomo bado, lakini kwa sababu hakuna mtu anakulipa kufanya hiyo kazi na wewe mwenyewe unaambia tu unataka hiyo opportunity, ni ngumu sana mtu akatae.
Hiyo nafasi. Aha.
Na ukiangalia katika hii jamii yetu saa hizi, ukosefu wa kazi ni one of the changamoto tuko nazo sana, especially kwa mayouth, kwa sababu sisi ndio wengi katika nchi yetu. So utapata ndio Kazi itapatikana, lakini watakuambia Nancy, wanataka 5 years experience ama 3 years.
Naam.
Kama wewe ni graduate umetoka shule ndio upate hiyo experience, hauwezi tafuta na siku moja, lakini unaweza kuwa hata na experience kwa sababu umekuwa ukivolunteer katika organization fulani, umefanya kitu fulani na umefanya kitu fulani. Kama huyo msichana nimekupatia mfano naye, wakati huo ndio ni ule unamtrain hata hiyo kilipo tu, ni marupurupu kidogo tu unampatia, umpatii ati kwa sababu hata unamlipa, kwa sababu tu unamtrain, but unaona anatumia simu yake kukupigia kuulize hivi, anakutumia hiyo report, lazima aitume na email kwa simu.
Naam. Aha. Aha.
Sasa unaona tu at least kwa sababu pia anatoka katika jamii yenye ijiwezi vizuri, unamsaidia tu ile at least anapata airtime credit, anaweza nunua data bundles na pia ile tu unamuempower. Lakini kuna mtu hatakuwa na hiyo nafasi kwa sababu labda ni organization na mko na volunteers karibu hata 10 na uwezi pia kuwapatia wote kitu. Lakini pia cha ukweli pia utapata kuna pia wale wanakuwa greedy, tamaa.
Aha.
Unapata ndio unaweza kulipa watu wafanye kazi, lakini pale upatie huyo mtu kazi, unataka kumuita intern akuje akufanyie, na hata internship inasema miezi 3 ikienda sana 6. Na pia ni vizuri unapatia interns wako at least transport na lunch, lakini utapata kuna ule mtu anaita mtu intern, amefanya kazi na yeye mwaka moja, mwaka wa pili anamtumia. Kwa hivyo pia kwa mayouth ile kitu muhimu unafaa ujue kabla upate opportunity yoyote ni ujijue wewe mwenyewe na ujiulize venye tumetaja haya mambo ya skills, ujiulize ni skills gani muhimu katika maisha yako na ni skills gani unataka kujifunza. Kama saizi tuko mwaka mpya, seme mpaka for the next 6 months, na ujiulize ni organization gani ina ama ni watu fulani, watu wa gani wanaweza nisaidia kujenga hizi skills ama huu ujuzi. Ukishajiuliza hivyo, utaanza kutafuta hizo opportunity, na ukiipata, because haja yako ni hii skill, then utajua vile pia utajitetea. Ndio. Kwanza cha muhimu ni kujijua, kwa sababu kama ujijui utatumika na utajikuta pia kuna mtu mzuri ako alianza vizuri, ndio kama intern amesaidia organization ikafanya mambo fulani, ikifika ule wakati huo mwezi wako wa internship imeisha, kuna kitu inaitwa negotiation, na hizo pia ni vitu tunawafunza.
Aha. Aha.
Hapo ni mahali unaketi na mwajiri wako ama supervisor wako, unamwambia nilikuja hapa kama intern, hii ndio ilikuwa job description yangu, nimefanya hivi, nimeongezea hivi, naomba kuendelea mbele, at least mnipatie contract hata kama ni ya miezi 6, at least niweze kuji.
Aha.
Sasa vitu kama hizo ndio tunawafunza, kwa sababu unapata wakati wengi watu wako na ile uoga, especially sisi wanawake, wasichana tuna ile uoga ya kuitisha, na ndio pia ile kitu imechangia sana kwa hii kitu inaitwa gender wage gap.
Aha.
Mahali unapata wanaume wanalipwa zaidi hata kwa kazi zenye tunafanya sawa, kwa sababu wanaume nao huwa sijui ni kwa sababu wanajua wako na majukumu mengi, hawaogopi kujitetea, hawaogopi kuitisha.
Aha.
Lakini sisi wanawake tunapenda hiyo kile umepewa unatosheka nacho. Sasa hizo ndio vitu tunapia funza hawa vijana, Nancy.
Wawe na ule ujasiri ya kwamba ikiwa unafahamu ya kwamba kile unaitisha ni kitu ambacho kinaweza kutekelezwa, basi itakuwa bora ikiwa utajaribu.
Yeah.
Na ningependa tuzungumze kuhusiana na hili swala la kuomba kazi, maanake kuna njia nyingi. Kwa mfano, kuna wale umesema walikuwa interns katika kampuni fulani ama katika eneo fulani, na baada ya muda wao kukamilika wanakwenda katika afisi ya ule mkubwa wao, wanazungumza, wanamueleza hivi na hivi, ikiwa inawezekana wapate ajira. Lakini kuna wale ambao bado wako kule nje na wangependa, pengine wameona barua ama mahali kuna arafa ya kwamba kuna wafanyikazi ambao wanahitajika. Na siku hizi tunavyofahamu, kama ulivyokuwa ukinieleza hapo awali, ni kwamba kuna watu ambao kwenye mitandao ya kijamii unaingia pale, wewe ni mkubwa wa kampuni fulani, anakuandikia ujumbe pale, anakuambia nitafutie kazi. Hadi wengine wanafika katika kile kiwango cha ni kana kwamba wanaomba sana, tafadhali, anasema tafadhali mara tano.
Yeah.
Pengine kwa vijana njia bora ni ipi ya kufanya hili jambo?
Njia ile muhimu ndio kutumia mitandao ya kijamii ku connect na watu unaona wanaweza kusaidia, sio vibaya. Lakini kuna ile jinsi ya kufanya.
Kwa mfano, usitume ile message watu wanapenda kutuma. Kama ni wewe Nancy, nimekuona pale, naona naweza kukutumia DM pale Instagram na kuambia hi. Na sasa hiyo hiyo hi hata si grammatical, haijaandikwa vizuri, imeandikwa na short form. Mtu atakuchukua serious. Wewe pale kama uko serious, usingoje hata ati umeandika hiyo hi, utaandika hiyo hi kesho, uandike hiyo mpaka ungoje ujibiwe.
Aha.
Kama uko pale serious, andika CV yako vizuri na pia uandike ile kitu inaitwa introduction letter. Lakini kwa sababu mtu hana huo muda mrefu sana pale inbox ya kusoma introduction letter, summarize your introduction, barua yako hiyo ya kuji introduce, summarize tu in 4 ama 5 sentences.
Naam.
Umejieleza wewe ni nani, una vipaji vipi na unatakaje.
Aha.
Ukishaandika hivyo, immediately attach hiyo CV yako na umesema pia vile unataka usaidiwe.
Aha.
Kama mtu ni mzuri na ameona, atasoma na atakuelekeza. Kama anaweza kukusaidia, atakusaidia. Kama hawezi kukusaidia, anaweza kukurefer ama kuelekeze mahali unaweza kusaidika. Niyo itakusaidia ile ku stand out from wale jokers, kwa sababu pia jokers ni wengi na watu pia wako busy na maisha yao.
Aha.
Kwa hivyo mtu mwenye amejieleza hivi, una pay attention kwa huyo mtu kuliko ule mwenye ameandika tu hi. Yes. Na pia kitu ingine kabla pia hiyo mambo ya kuanza ku DM watu unafikiria watakusaidia, tumia mitandao yako ya kijamii vile vinafaa. Mitandao ya kijamii siku hizi sio mambo tu na kuweka picha ama kuweka zile memes ama wewe ndio unajulikana kutusiana na wanasiasa.
Aha.
Hiyo isaidii mtu. Tumia mitandao yako ya kijamii to show your brand.
Aha.
Tukiangalia mtandao wako kama ni wa Facebook, tuacha tujue wewe ni mwandishi wa habari, hii ndio kazi unayofanya. Kwa sababu kuna wale watu siku hizi wanatafuta watu kazi kulingana tu na social media. Wanaangalia wanaona, tuna hii opportunity na tunaonanga huyu msichana anafanya hivi na hivi. Kama unauza, uko na skill kama baking, uko na opportunity nzuri sana. Chukua tu, hata uhitaji photographer, chukua simu yako, piga picha keki zako vizuri pale unapika. Hata unaweza fanya hizo wanaita tutorials. Hizo unafundisha watu kubake, zieke kule kwa mtandao, watu wako huko. Kama ni manguo zako unauza, zieke huko kwa mtandao. Yaani tumia mtandao wako wa kijamii pia kuonyesha ujuzi wako. Ndio, hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Na maanake umeibua swala muhimu kuhusiana na kujijenga wewe mwenyewe. Watu wanapokwenda katika mtandao wa kijamii wanaona kweli huyu mtu, unapoangalia mtandao wake unafahamu ya kwamba kuna haya maswala ambayo anafanya, na ikiwa kuna yule ambaye angehitaji msaada katika jambo fulani, basi anamwelekeza kwake. Na vilevile umezungumza kuhusiana na wale ambao wanaandika ule ujumbe kupitia kwenye mtandao, haumfahamu wewe mwenyewe, pengine unaongoza kampuni fulani, anakuandikia ujumbe, anakusalimu, kisha hasemi anachohitaji. Maanake kuna wale ambao kama ulivyosema, anakusalimu kisha anasubiri kisha wewe usalimike, ukisalimika aseme naitwa fulani, ndio ajieleze.
Yeah, I see.
Hivyo basi cha muhimu ni kugundua kwamba unapokwenda pale unafanya jambo jinsi ambavyo linastahili. Na sasa tuvuke katika hatua ya pili. Baada ya umeandika ule ujumbe, pengine umepata ile nafasi, ama pengine si kupitia tu katika mtandao wa kijamii, ulitumia pengine ile barua pepe ukapata ile nafasi ya ajira, na umeitwa, umeambiwa kwamba tarehe fulani saa fulani unahitajika uje mahali fulani ukiwa umebeba stakabadhi fulani ili angalau ufanyiwe yale mahojiano. Hebu tueleze kuhusiana na njia bora ya kujiwasilisha unapokwenda kukutana na wale ambao wanaweza kuwa waajiri wako katika siku za usoni.
Swala nzuri sana Nancy. Jambo la kwanza tumesema unajijua, hiyo ni muhimu. Ushajijua, umejikakamua, umepata hii nafasi. Kitu ya pili ile unafaa ufanye muhimu na ufanye ile uchunguzi wa hii kampuni wamekuita iko wapi. Usianze kupigia mtu ndio huyo umeanza hiyo asubuhi, ndio uko busy, uko kwa Embassava hata mziki iko huko akusikii, ndio unamuuliza na hii ghorofa yenu iko wapi, ama nimezunguka huku kote sijapata. Ule wakati anakuambia ndio kuko na hiyo opportunity, kama ujui wakati amekupigia simu ama wakati pale mnaongea, unaweza uliza na mko located wapi? Hiyo ni sawa.
Aha.
Lakini hiyo siku yenye unaenda, unatoka kwa nyumba Kama umejua ni wapi unaenda, umejua hii kampuni wanafanya nini, ushajua ni kazi hiyo kazi yako kwa hiyo organization unaenda kuwapatia skills gani. Jambo lingine ni mavazi, vile utajivaa.
Aha.
Vile utajivaa how nikubalie niseme hii na Kizungu. Kuna vile wanasema dress how you want to be addressed.
Aha.
Na pia utapata wakati mwingine mavazi yako yanakusaidia ile kuleta ile confidence. Unajihisi vizuri, lakini kama ulitoka, kama wewe ni msichana labda ulivaa nguo fupi, unafika pale hata unashindwa kuketi, inatoa ile confidence yako. So pia una make sure umevaa nguo zile uko comfortable nazo, nguo ziko na adabu, na pia unafika kwa wakati unaofaa.
Naam.
Kuchelewa katika mkutano ni jambo mbaya sana, linaonyesha pia venye uko serious na hiyo kazi. Na pia pale ukifika pale, swala lingine tulisema ujuzi mwingine muhimu, mawasiliano. Unajieleza vipi? Lazima uongee kwa adabu, lazima ujue wale watu wako hapo, lazima unauliza pia maswali, usiogope.
Aha.
Yes.
Na kuna hili swali la kwanza ambalo huulizwa mara kwa mara wakati wote unapofika katika kile chumba cha mahojiano, pengine wangependa kufahamu, wanakuuliza tueleze kukuhusu. Wengi wataanza kusema mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu, ninapenda kutazama runinga. Pengine ni maswala yapi ambayo unapoulizwa hili swali unastahili kuangazia?
Na hilo ni swali litaulizwa kila mahali, hata kama sio kwa job interview, utaulizwa labda hata ile siku unapata ile fellowship ya kwenda kusoma. Hiyo penye tumesema unafanya ile research, unajua hii organization wamekuita, ile kazi wanafanya. Na ukishajua hivyo, utajua vile utajibu hili swali la tuambie kukuhusu.
Aha.
Na jambo la kwanza utasema ndio wewe, majina yako na ile ujuzi uko nayo kulingana na hiyo kazi. Na pia utasema kuna hizi vitu zingine wanaita hobbies, zile vitu unapenda kufanya wakati wa ziada.
Aha.
Hizo ni vizuri pia kutaja, kwa sababu utapata kuna kampuni mingi siku hizi wako na even hizo ma competitions kama pale banking utapata kama Equity wanako na even kwa yao, utapata KCB, Barclays wako na football team ama rugby. So hiyo ukisema sio vibaya, bora pia ni vitu za kiadabu ama vitu zinakusaidia. Usiseme tu wewe unapenda kukaa pale base ukiangalia watu wanapita, yani unaangalia zile vitu zinakusaidia, ndio unaweka hiyo tuambie kukuhusu. Na pia hapo unaongeza pia ni platform mzuri sana ya kujiuza. Unaleta zile vitu kama unasema kama wewe uko mzuri kwa kuandika, uko mzuri kwa kukeep time, uko mzuri kwa kukeep deadlines zako, unapenda vitu zifanywe na mpangilio, kwa sababu hizo ndio vitu pia wanaangalia kwa interview.
Aha.
Na labda hawatakuuliza kwa maswali huko mbele, lakini vile utajibu hili swali wanaweza kujua. Ndio.
Naam. Na swali lingine ambalo huwa linawapa wengi changamoto na nimesikia wengi wakiuliza ni unapofika pale unaulizwa baada ya hilo swali tueleze kukuhusu, unaulizwa maswali mengine, kisha kuna swali jingine ambalo mara kwa mara hujitokeza kuhusiana na weaknesses ama zile changamoto ambazo unazo. Hili swali ni kipi ambacho mwajiri anaangalia pale, na unapoulizwa hili swali unastahili kulichukulia kivipi na kulijibu kivipi?
Swali lingine nzuri na nakumbuka ni swali lilituchanga wengine wetu tulipoanza, na unashindwa niseme weaknesses alafu nitakosa kazi.
Aha.
Kwa hivyo pia unakuwa pale uko mjanja, kwa sababu pia saa zingine wanataka kupima, na pia silo unatoa weaknesses zako, kwa sababu hapa usisahau ni kikazi, sio personal, sio kama vile tutakuwa na urafiki unaniuliza weaknesses zangu.
Naam.
Huyu ni mtu anataka kupatia kazi. Kwa hivyo weaknesses pia ukizisema, unazisema pia kama unajipigia debe.
Aha.
Unasema kwanza weakness yako, na si ati pia unadanganya, yani unatumia hili swali kulingana pia na ujuzi wako. Kama for example ni mimi nitasema weakness yangu moja ni delivery, ile umepewa kazi ufanye kukamilisha katika wakati unaofaa na kupitisha hata ile expectations ulikuwa umepatiwa.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Utasema na utaulizwa hiyo ni weakness kivipi? Na utasema ni because kama unafanya kazi na ile team, utapata labda umemaliza kazi yako before wengine, na saa zingine utafikiri wanakuchelewesha, lakini ni wewe tu ume.
Mhm. Mm.
So unaona ndio ni changamoto, lakini pia umejiuza.
Mhm. Aha. Mhm.
Wakati mwingine utasema unaweza sema uko na one of your weaknesses zingine, changamoto zako zingine ni upate ni ule unapenda najaribu kuisema na Kiswahili itoki, to get things done.
Itaje tu kwa Kiingereza. Aha.
Unaona?
Mhm.
So wakati mwingine utasema hiyo ni changamoto. Kama uko katika managerial level, ile ukurugenzi ni kitu kizuri, lakini kama uko pale chini utapata saa zingine wale unafanya nao kazi wataona unawakalia.
Mhm. Aha.
Sasa vitu kama hizo unaona pia ndio si changamoto ile ya kusema mimi ukuja kazi nimechelewa, napenda kulala ama na pia saa zingine unaweka kama hapa tu, hii ndio nafasi pia mzuri kama uko na challenge ya kiafya, pia hapa ni nafasi mzuri sana ya kuileta, kwa sababu saa hizi katika society yetu tuko na ile wanaita ujumla, inclusivity, na hapo ndo unaona wanaangalia watu wako na disability, watu wako na changamoto fulani.
Mhm. Mm. Aha. Mhm. Mm. Mhm.
So unaweza hapo ndio pia unajieleza, unasema labda ukiingia uliona hiyo building haina lift na iko na stairs peke yake, na labda ukipanda uko na shida wa mguu.
Aha. Mhm.
Sasa hapo unasema changamoto umeona kulingana na hii kazi, ukiipata kufika kwa ofisi yako utakuwa una struggle.
Mhm. Mhm.
Ama unasema kama uko na labda ni uko na challenge ya macho kama mimi, utasema unahitaji kama ni ile kitu kama anti-glare kwa kompyuta yako ndio uweze kufanya kazi vizuri.
Mm. Mhm. Aha. Mhm.
Sasa vitu kama hizo ndio.
Mhm. Lakini cha mno ni kwamba ikiwa utaulizwa kuhusiana na zile weaknesses, useme maswala ambayo unafahamu ya kwamba ni kweli. Usije ukasema ya kwamba unapenda kufanya kazi kupita hata kiasi, ilhali wakati ambapo umepata hiyo kazi mwajiri wako anaanza kushangaa ulisema hivi, ilhali mambo ni tofauti.
Akashangaa. Yes, kabisa.
Naam, maanake wanaweza kuwa wanatumia hilo kama kigezo kuona ikiwa wewe ni mtu ambaye unaweza kuaminika. Ulituambia hivi wiki ya kwanza ama mwezi wa kwanza tunakupima tuone ikiwa ni ukweli.
Umebadilisha. Yes, yes, lazima watu waseme ukweli.
Naam. Mhm. Naam, na pengine mwisho kabisa tunapotamatisha, manake muda umekwisha, ningependa tu zungumze na vijana kuhusiana ama yeyote tu katika jamii kuhusiana na kujenga ama kujijenga, kuunda ile brand yao. Manake sasa hivi umesema mitandao ya kijamii inatumika sasa hivi, wakati unapofika usiwe tu ya kwamba umesoma umehitimu na shahada fulani, lakini lazima ujue ya kwamba kuna hatua kadha ambazo unastahili kuchukua katika kujiuza kule nje, manake kuna wengi ambao wana karatasi kama zako, lakini wewe tofauti yako ni ipi?
Swala mzuri sana Nancy, na kitu kile cha muhimu mtu kufanya, na nitarudia kwanza, nitasema mambo labda matatu manne. Cha kwanza, jijue. Ukishajijua, jiulize, kwa hii mitandao yangu nataka watu wanichukulie vipi?
Mhm.
How do I want people to perceive me? Useme kama mimi ni fashion designer, nataka wanijue kama ule designer anatoa zile nguo kalikali.
Mhm.
Jiulize, ndio watu wanijue hivi, nahitaji kufanya vipi?
Aha.
Kitu ya kwanza utasema because uko kwa mtandao na mtandao ni kuona, utahitaji kuinvest na quality photos.
Mhm.
Picha zile nzuri zinaonyesha ndio kama ni Nancy hapa umemuundia hii dress hivi ndio imemtoa.
Mhm.
Invest kwa hiyo biashara yako, tafuta, na sio lazima hata utumie pesa mingi, hata marafiki zako wanaweza kusaidia kuvolunteer kwa hizi. Tafuta kama ni model, akuwe hapo na model nguo zako, mpige picha, weka pale. Swala lingine pia, jiulize ni watu gani nafaa kujihusisha nao ndio waniendeleze kulingana na mali nataka kuelekea kikaria yangu.
Mhm.
Ukijiuliza hivyo, jiulize hawa watu wako wapi?
Unajaribu venye utaconnect nao. Kama ni book clubs hizi utapata wako huko.
Naam.
Kama ni conferences utapata wako huko. Na cha mwisho nikimalizia, kuna ile inaitwa social media audit.
Naam. Naam.
Ukimaliza miezi 3, angalia social media yako, urudi kwa zile notes zako, ujiulize kama social media yako venye iko ina reflect hayo mambo ulikuwa unataka.
Naam, shukran sana, shukran sana Winnie Kabintie.
Asante.
Mtazamaji, ni mtaalamu wa mawasiliano na bila shaka natumai ya kwamba umenufaika na mjadala wa leo hii. Na basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri.